Wakili wa Moyo katika sehemu ya 14 tulishuhudia kipengele cha kuumiza na kushangaza jinsi Mage alivyomchana Colin live bila chenga kuwa hataki tena ndoa licha ya kwamba ilikuwa imefikia katika dakika za lala salama. Tuliona jinsi hatua hiyo ilivyomjeruhi Colin kihisia, Colin ambaye alishushwa kwa aibu kutoka kwenye gari la Mage, huku Cecy akijitahidi kumfariji kutokana na yote yaliyotokea. Lakini je, nini kinakuja baadaye? Na Colin anataka kusema nini kwa Cecy baada ya kuomba msamaha? Na kwa nini? Na vipi kuhusu Mage na Hans? Je, wanajiandaa kwa hatua gani nyingine katika mchezo wao wa moyo? Haya ni maswali magumu sana ambayo leo huenda tukapata majibu yake. Sehemu ya 15 imeambatana na simanzi, hisia na mikasa mingi inayosubiri kutufikia. Hivyo basi, tusimame imara na kujiandaa kwa hatua nyingine ya kusisimua ya Wakili wa Moyo. Maisha na mapenzi yanaendelea na hadithi inaelekea katika milango mingine ya kusisimua. Twende pamoja na Wakili wa Moyo katika hatua yake ya 15. Leo katika hatua ya 15 tunaendelea pale pale tulipoishia kwenye mazungumzo kati ya Cecy na Colin baada ya kuwa Colin amemwomba msamaha Cecy. Najua nimekudhalilisha sana kwa kitendo changu cha kumlelea Mage. Colin, siwezi kukulaumu kwa vile ile ni haki yako, japo sijui sababu ya yeye kukudhalilisha kiasi kile, ikiwa kila kitu kipo katika hatua za mwisho, kilichobaki ni ndoa peke yake. Cecy, Mage amerudiana na bwana wake wa zamani na kuamua kuvunja uchumba wetu. Kama amekueleza ukweli, sio unamng'ang'ania wa nini Colin? Cecy, ni ghafla sana, heri kungekuwa na tatizo. Kanifuata nyumbani juzi na kunipeleka Bagamoyo. Niliamini ana mapenzi yake ya dhati kwangu, lakini baada ya kukaa siku mbili za furaha, siku ya tatu alinieleza kitu ambacho kimenichanganya sana. Colin, ulikuwa unampenda Mage mapenzi ya dhati au tamaa ya macho? Cecy alimuuliza Colin akiwa amemkazia macho. Kwa kweli nilikuwa na mapenzi ya dhati kwake. Muongo, umempenda kwa shinikizo la mama yako. Sasa kama amejitoa kwa hiari yake, huoni hii ni nafasi ya kuipanda mbegu yako sehemu sahihi ambayo utaotesha mti wenye kivuli na matunda matamu? Cecy, kwanza unatoka wapi muda huu? Shule. Hongera. Siwezi kusema asante. Kwa nini? Mpaka ufute machozi yangu. Colin alitoa kitambaa mfukoni ili amfute Cecy machozi, lakini alishikwa mkono na kumfanya uulize. Vipi Cecy, mbona nishika mkono? Si machozi haya Colin. Machozi gani Cecy? Colin alishtuka hapo. Ya moyoni Colin, nimeumizwa sana, pia nimedhalilishwa sana juu ya penzi lako, lakini Mungu si athmani, leo amekudhihirishia mbele ya macho yangu kuwa mke uliochaguliwa mara ya pili hakuwa mke sahihi, bali ilikuwa penzi la kuigiza. Colin, mimi ndiyo mkeo uliyechaguliwa na Mungu. Nifute machozi yangu kwa kufunga ndoa na mimi, si kwa kitambaa cha mkononi bali cha moyoni, Cecy alisema kwa sauti iliyojaa hisia kali za mapenzi. Cecy, nimekuelewa, naomba unipe muda. Muda wa nini wakati nafasi yangu imerudi tena nikishuhudia, si kwa kuhadithiwa na mtu. Nimekuelewa Cecy, niache kwanza nifike nyumbani kwanza. Kumbuka toka juzi sipo nyumbani na narudi na hizo taarifa, sijajua mama atazipokeaje. Sawa, ila pole kwa yote yaliyokukuta. Asante sana Cecy. Colin, naomba nikusindikize mpaka kwenu, Cecy alimwambia Colin huku akiuchezea mkono wake. Hapana, si unajua mama atapata la kusema. Nimekuelewa mpenzi. Colin alitoa hela mfukoni bila kuzihesabu na kumpatia Cecy. Cecy alizipokea na kushukuru kwa kupiga magoti, kitu kilichomshtua Colin na kuona tofauti yake na Mage. Siku zote Cecy alikuwa msichana mtiifu ambaye mwanzo alikuwa chaguo la mama yake na baadaye alimgeuka baada ya kumwona Mage. Waliagana na kila mmoja alielekea nyumbani kwao.
Mage baada ya kuachana na Colin aliendesha gari kwa kasi huku moyo ukimuuma kwa kitendo chake cha kikatili alichomfanyia mtu aliyeonyesha mapenzi mazito kwake, aliyemkabidhi moyo wake mzima mzima kutokana na kumwamini. Aliyakumbuka maneno yaliyokuwa kwenye picha kubwa chumbani kwa Colin ambayo moja lilisema, asante Mungu kwa kunipa mke mwema, na lingine, Mage nakupenda zaidi ya kupenda. Mage alijikuta akilia na kufanya machozi kuziba macho. Alisimamisha gari pembeni na kuendelea kulia kilio cha kwikwi. Alisikia sauti ya Colin ikisema, Mage, uamuzi uliochukua ni kupasua moyo wangu bila ganzi. Naomba urudishe moyo nyuma, mpenzi wangu. Bora ungeninyang'anya kila kitu katika mwili wangu na kuniachia moyo wako. Ni muhimu kuliko chochote duniani, japo nipo nao kwa muda mfupi, lakini nimekuzoea sana. Sauti ile ilimfanya apaze sauti na kusema, Colin, nisamehe, najua jinsi gani nilivyokuumiza, na najua mapenzi yanavyojeruhi moyo wa mtu. Colin, nisamehe, sina jinsi, nilikupenda sana, lakini Hansi ni pumzi zangu, siwezi kuiacha nafasi ya dimu aliyonirudishia. Mage aliongea kwa sauti kama anazungumza na Colin. Aliinamia usukani na kuendelea kulia. Uchungu ulimjaa moyoni na kila alivyomfikiria Colin jinsi alivyokuwa akimbembeleza na kutokata tamaa ya kukubaliana na ukweli kwamba penzi limekwisha. Aliamini asingeweza kuendesha gari kwa hali aliyokuwa nayo, kwani hata nguvu zilikuwa zimemwisha kwa ajili ya uchungu uliomjaa moyoni. Aliwaza kumpigia Brenda ili aje amchukue, lakini wazo lile hakukubaliana nalo kwa vile siku ile alitaka kwanza kuonana na Hans ili amweleze kilichojiri ndipo aende nyumbani. Aliamua kumpigia Hans, alichukua simu ili ampigie na ilibidi afute machozi kwanza kuziona keypad. Alitafuta jina la Hans na kupiga simu. Haikuita mara mbili, ilipokelewa upande wa pili. Halo Hans, Mage aliita. Naam Mage, vipi mpenzi? Upo wapi? Nipo Masaki. Naomba uje haraka. Nyumbani kwenu au? Hapana, nipo njiani karibia na njia panda ya Masaki. Mbona kama unalia my dear? Hans, njoo kwanza jamani. Haya, nakuja. Kodi bodaboda chap na kusubiri. Sawa. Baada ya kukata simu aliitupia kwenye kiti cha pili na kujilaza kwenye kiti baada ya kiteremsha kwa nyuma ili kumsubiri Hans. Sesi baada ya kuachana na Colin alikwenda hadi nyumbani kwao. Baada ya kusalimiana na mama yake aliingia chumbani kwake na kujifungia. Baada ya kuvua nguo zote alijifunga upande wa kanga na kujilaza chali kitandani na kuweka mikono nyuma ya kichwa na kutazama kwenye dari. Alitulia kwa muda na kuanza kuyakumbuka matukio yaliyotokea muda mfupi uliopita. Alijikuta akijilaumu kuingilia mambo yasiyomhusu, kwani ule ulikuwa ugomvi wa wapendanao, lakini kwa upande mwingine aliona kufanya vile ni kulipigania penzi lake pia. Aliamini ndoa ya Mage na Colin haitakuwepo tena na ile ndio ilikuwa nafasi yake kukipata alichokipoteza. Alijiuliza kama ndoa ile itavunjika, nani atakuwa mke wa Colin? Kwake aliona ana nafasi ndogo sana, hasa baada ya mama Colin kumdharau kutokana na umaskini wake. Lazima angemtafuta mwanamke mwingine kutoka katika familia yenye uwezo. Bado alitaka kujua sababu ya Mage kuuvunja uchumba ambao ulibakiza siku chache kufunga ndoa kanisani ilikuwa ni nini, lakini moyoni alijiapiza kama ndoa ya Colin na Mage itavunjika, basi ataipigania nafasi yake kwa nguvu zake zote. Mama yake alishangaa sana kumuona mwanae yumo ndani muda mrefu. Alipomfuata alikuta mlango umefungwa. Aligonga mlango huku akiita, Sesi, mbona umeingia ndani mwaka mzima, kuna usalama? Ndiyo mama. Hebu toka basi. Sesi alitoka nje. Mama yake macho yake hayakucheza mbali na uso wa mwanae na kugundua mabadiliko. Sesi, upo sawa? Ndiyo. Hapana, kuna kitu kimekutokea. Si kawaida yako kuingia ndani moja kwa moja bila ya kunitania na kizungu chako cha kuombea maji. Ni kweli mama, kuna kitu kimetokea kimenichanganya sana. Kitu gani tena hicho mwanangu? Sesi alimueleza mama yake yote yaliyotokea wakati akitoka tuition. Mama yake alishtuka kusikia kampiga mchumba wa Colin. Sesi, kwa nini unatafuta balaa jamani? Unakumbuka mama Colin alituambia nini?
Mama, mimi sijavunja ndoa yao bali wao wenyewe. Mimi kilichoniudhi ni kashfa aliyokuwa akiitoa yule mwanamke. Colin kasemaje? Amesema amechanganyikiwa kwani maamuzi yalikuwa ya ghafla, ila alisema atanitafuta. Sawa, basi kaoge ule. Sawa mama. Cecy alipitia ndoo ya maji na kuelekea bafuni kuoga na kumwacha mama yake akimtazama mwanaye na kutikisa kichwa akiamini vita ya mapenzi ni nzito kuliko ya kumsaka gaidi pangoni. Kwa upande mwingine, Colin baada ya kuachana na Cecy na kukodi gari lililompeleka hadi kwao, aliteremkia nje ya geti na kuingia ndani kwao kwa miguu. Mama yake alikuwa wa kwanza kabisa kumuona akiingia sebuleni, lakini uso wa mwanaye haukuonesha furaha, kitu kilichomshtua na kuhoji. Colin baba, vipi, kwema utokapo? Ah, kwema si kwema. Unamaanisha nini? Nitakwambia, naomba kwa sasa niache nikapumzike kwanza. Kuna nini? Mbona unanitisha? Mama, naomba niache kwanza basi. Mage yupo wapi? Ah, mi hata sijui kwa kweli. Colin, ni majibu gani hayo? Mama Colin alishtuka kwa majibu ya mwanaye. Mama yangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba uniache kwanza basi. Haya sawa. Mama Colin aliachana na mwanaye aliyeelekea chumbani kwake, lakini moyo wake ulimsukasuka kiasi alichukua simu kumpigia mama Mage kutaka kujua kuna nini kimetokea. Baada ya simu kuita kwa muda, ilipokelewa upande wa pili. Halo dada, saa hizi nzuri, lete habari. Mage yupo huko? Toka atoke juzi sijamuona. Kwani vipi? Nimemuona Colin akirudi peke yake huku uso wake ukionyesha kuna kitu si cha kawaida. Nimemuuliza kuhusu Mage, anasema hajui chochote. Lazima watakuwa wametibuana. Sasa Mage yuko wapi? Hapo ndipo pananichanganya. Nilipotaka kumchimba sana Colin ameniomba nimwache kwanza apumzike. Lazima watakuwa wametibuana tu. Kwa hiyo hajafika huko nyumbani? Bado hajafika. Akifika atanieleza tatizo nini na nitakujuza kila kitu. Sawa dada. Mama Colin alikata simu. Alipogeuka alimuona mwanaye amebeba vitu akitoka navyo nje. Hakujua amebeba nini. Alisubiri muda ili akaone mwanaye amechukua nini na anapeleka wapi. Colin baada ya kuachana na mama yake alikwenda chumbani kwake. Baada ya kufunga mlango wa chumba chake, macho yake yalikutana na picha kubwa aliyoibandika muda mfupi kabla ya kuelekea Bagamoyo akiwa na Mage katika pozi zito la mahaba nioe. Picha kubwa aliyoibandika ukutani ambayo mwanzo aliiona ni sehemu ya kuongeza furaha ya moyo wake, lakini siku ile ilikuwa chukizo la moyo wake. Alipanda kitandani bila kuvua viatu na kuibandua na kuitupa chini huku akiitemea mate. Alifungua kabati na kutoa picha zote alizopiga na baadhi ya nguo za Mage alizikusanya na kutoka nazo nje kwenda kuzichoma moto. Alipofika nje alizikusanya sehemu moja na kuzimwagia mafuta ya taa na kuzitia moto. Mama yake alitokea kwa nyuma yake. Alipotupa jicho aliona moja ya picha za Mage ikiteketea na moto, pia nguo za mkwewe mtarajiwa. Colin, nafanya nini? Mama Colin alimuuliza mwanaye kwa sauti. Colin hakujibu kitu, aligeuka kumtazama mama yake aliyekuwa anashangaa kwa kinachoendelea. Colin mwanangu, una nini? Mbona unachoma picha na nguo za mchumba wako? Mama, uliponichagulia mchumba ulifanya uchunguzi kwanza? Wa nini sasa? Kama ana mpenzi anayempenda kuliko mimi? Mage hakuwa na mpenzi. Kwa nini unaniuliza hivyo? Ndio maana nikakuuliza, ulifanya uchunguzi kabla ya kumchagua kuwa mkweo? Ndiyo, kwani vipi? Mama, tulitaka kujenga nyumba kwenye kiwanja cha watu. Una maana gani? Mage ni mchumba wa mtu. Unamaanisha nini kusema hivyo Colin? Mama Colin alishtuka kusikia habari ile.
Colin alimweleza yote yaliyojiri Bagamoyo walipokaa siku 3 mpaka kumteremsha njiani na kumtupia mfuko wake, lakini hakumweleza jinsi Cecy alivyoingilia ugomvi ule na kipondo alichompa Mage. Mama yake alibaki macho yamemtoka kama kaona meli ikitembea barabarani. Alishusha pumzi nzito na kubakia akimwangalia mwanaye asipate la kusema. Kwa upande mwingine, Hans alifika na bodaboda sehemu aliyoelekezwa na Mage. Aliliona gari limepaki pembeni. Alimwomba dereva wa bodaboda amshushe. Aliteremka na kumlipa hela yake na kuchepua mwendo hadi kwenye gari alilolikuta limefungwa vioo vyote. Aligonga kwenye kioo na kumfanya Mage anyanyue kichwa kuangalia. Alipomuona Hans alifungua mlango. Hans alishangaa kumkuta Mage macho yamemuiva kwa kulia. Vipi mpenzi? Hans alishtuka kuiona hali ile. Hans mpenzi, umekuja? Ndiyo mpenzi wangu, mbona unalia? Hans, nimekaza moyo ili niumeze mfupa nisikupoteze mpenzi wangu. Unamaanisha nini? Hii sehemu ya mazungumzo, endesha gari tuondoke, Mage alisema huku akihama kwenye usukani kumpisha Hans. Safari ya wapi sasa, nyumbani au? Hans aliuliza huku akimtazama Mage usoni. Hapana, nyumbani siendi sasa hivi mpaka tumalizane na wewe. Sasa tunaenda wapi? Sea Cliff Hotel. Haya, haina shida. Hansi aligeuza gari na kuelekea Masaki, na muda wote huo Mage alikuwa amejilaza kwenye siti baada ya kuilaza kwa nyuma. Hans alisimamisha gari kwenye maegesho ya Sea Cliff Hotel. Katika sehemu ya 15 tumeona moyo wa Colin ukiwa umepasuka baada ya Mage kumwacha, akishindwa kuamini kuwa mipango yote aliyokuwa ameweka kwa ajili ya ndoa inavunjika kwa ghafla. Colin akiwa na huzuni ya kipekee anachoma kila kumbukumbu ya mapenzi yao akijaribu kutoroka maumivu aliyosababishiwa na Mage. Mama Colin akiwa na maswali mengi kichwani anakosa majibu kuhusu hali ya mwanaye. Lakini kwa upande mwingine Cecy anaona fursa katika maumivu haya ya Colin na anajiandaa kumshika mkono kwa nguvu. Swali ni je, atafanikiwa kupata kile anachokitaka? Tukutane katika hatua yake ya 16, Wakili wa Moyo, ili kuweza kupata sehemu ya majibu ya maswali tunayojiuliza.